Naima umenivua nguo. Thamani yangu tena haipo. Okay, fine. Hiyo mimba ni ya nani? Kwa sababu najua toka nikuoe sijawahi kukutana nawe kimwili. Na hiyo ndio umeitumia kama fimbo, si ndio? Lakini mimi sikupenda kwa hivi. Sikupenda. Nilitamani sana na mimi nitimize wajibu wangu kama mume kwako. Kutokana na matatizo yangu tu mimi nisingeweza.
Mume wangu, haikuwa dhamira yangu kufanya hivi. Naomba nisamehe tafadhali.
Ni nani mwenye hiyo mimba? Naomba uniambie.
Naomba nisamehe.
Naima, naomba uniambie, nani mwenye hiyo mimba? Ni nani?
Mimba. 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 Sikudhamiria kufanya hivi. Sijafanya kwa makusudi. Tafadhali, naomba unielewe. Naomba unielewe tafadhali.
Najua kwa nini umefanya hivyo. Basi sawa. Nahitaji kujua tu mwenye mimba. Nani alokupa hiyo mimba?
Sijadhamiria kufanya hivi. Hii mimba. Hii mimba ni ya mdogo wako. Mume wangu, naomba unisamehe.
Nasema mimba ya mdogo wangu Steve. Mimba ni ya Steve.
Naomba unisamehe.
Wanaume wote kuwaona Naima. Wote kuwaona huko nje, huko wote kuwaona. Mara 10 ungeenda kutembea tena boda boda huko, angekupa hiyo mimba ingekuwa sawa. Mdogo wangu mimi Steve. Kwani umediriki kutembea na Steve?
Tafadhali naomba unisamehe.
Ni jinsi gani ulivyonivua nguo Naima?
Nimefanya nini? Naomba nisamehe mume wangu.
Why?
Tafadhali.
Why?
Mume wangu, naomba nisamehe. Haikuwa kusudi langu. Sikudhamiria mume wangu. Haikuwa lengo langu. Kumbuka mimi ni mwanamke pia, nina hisia. Ningefanya nini?
Ah. Ya Mungu wewe.
Naomba nisamehe mume wangu.
Why? Maana Mungu maradhi yote kuyaona. Kwa nini mimi?
Subira kwenye mapenzi, majabali yawaliza.
Eva, mimi mwenzako siwezi, bora hata niende kwetu. Maisha ya kuuza mwili ndio upate hela. Mimi nikajua nakuja kufanya kazi za ndani. Mimi siwezi Eva, bora niondoke. Nitajua kokote napoenda.
Hapana Ilati, usiseme hivyo. Najua unaumia, yani hata mimi hapa Ilati naumia, ila tutafanyaje? Tuvumilie tu Ilati. Utaenda wapi sasa? Usilie Ilati.
We vipi hapo?
Amna madam, nipo sawa.
Mbona unaonekana kama unalia?
Amna, kichwa tu kilikuwa kinauma kidogo, ila nipo sawa madam.
Changamka, acha unyonge huu. Ulitegemea kutoka kijijini ukija hapa utakuja kufanya kazi ofisini? Ndio maisha hayo, pambana, jiandae. Kuna mteja anakuja. Sawa? Sawa.
Sawa madam.
Fanya hivyo, yani haraka haraka, jiweke fresh. Haya.
Na ukutwa na majozi washindwe kujieleza.
Kiwango. Hebu ngoja basi. Mimi lakini mbona unapenda kunipa wakati mgumu hivi? Hebu subiri basi. Unajua ngombe kitu mke wangu. Unaweza ukaniacha nikalala.
Nisubiri hadi lini? Nisubiri mimi hadi lini? Heri ungenipa muda yajiri hayo, kwa nini?
Nimeshaongea na HR pale. Nafikiri tarehe 1 unaanza kazi rasmi.
Niseme bwana kakaangu asante sana.
Sasa nakuambia ili jambo sitaki mtoto ajue kama mimi naye tuna undugu. Umeelewa?
Sawa.
Kwa sababu hata nilivyoambia sikusema kwamba ni ndugu yangu. Unajua masuala ya ofisini wakijua kama tuna undugu itaonekana kuna vitu mimi nakufavor.
Kweli.
Kwa hiyo wewe jisikie huru tukaishi kipindi kifupi tutakachokaa hapa. Sawa. Shemeji yako yupo, dada wa kazi yupo. Sawa?
Bwana kakaangu bwana, mimi niseme asante kwanza kwa kunikaribisha.
Ndio.
Nashukuru sana. Lakini kikubwa zaidi nimefurahi sana kwa hiyo taarifa kwamba tarehe 1 naanza kazi rasmi.
Na ndio maana nikajitahidi kuhakikisha kwamba kwa haraka zaidi na unaanza kazi. Sababu najua kijana kama wewe unahitaji pesa.
Sawa.
Mashemeji utawapa nini? Unajua wazazi wetu sasa hivi ni wakati wao wa kula pension.
Kweli.
Hawahitaji kabisa kukaa kutufikiria sisi. Bali sisi ndio inabidi tuwafikirie wao. Wametusomesha lengo na sisi tu tuje kuwalea. Kwa hiyo huu ni wakati wao sasa. Anatakiwa kabisa kujistress. Basi nikakuoneshe chumba chako cha kulala.
Ye we achi we kama ni matoroka milembe nganga Chimbunga mwene akuli chezea we nipo live na maisha. Niambie shida yako.
Mganga, naomba unisaidie. Matatizo niliokuwa nayo ni makubwa sana.
Matatizo gani?
Mimi nina mke, lakini kabla ya kuoa nilikuwa sina uwezo kabisa ya kuweza kunini na mwanamke.
Ndio.
Sasa nikaoa kwa sababu ya kuweza tu kujilindia heshima. Nayo pia imekuwa changamoto kwangu.
Hujawahi kumtwanga?
Hivyo mganga, sijawahi.
Ulipotokea tu nikaona huyu tatizo lake la kutwanga ndiko na kutega tu. We, mimi ndo Chimbunga. Ibra juzi alitoka hapo hapo. Kanielezeo wananitaka kunichanganya kwenda gang si nini? Nimempa dawa kasamehewa. Mimi ndo Chimbunga kiboko ya waganga. Waganga wenyewe wanakuja hapa na kuwapa tiba wanaenda kutamba huko. We, iya.
Naomba nisaidie mganga.
Usijali. Hapa yani sijui imekwisha kabisa, lakini siwezi kukupa dawa yangu mpaka na masharti.
Masharti gani haya mganga?
We, kina mwana man. Umeona? Nataka kuleta chupa 3 za ushuzi.
Sasa mganga, mimi ushuzi nitaupa chupa tatu, mimi nitafanyaje yani?
Fanya hivyo bwana, unataka kupona umekuja kunijaribu hapa.
Kupona mimi nahitaji mganga, na nahitaji sana.
Chupa 3 tu zinakushinda, watu wanaleta chupa 10.
Mganga, nibadilishie masharti. Yaani mimi huo ushuzi chupa tatu mimi nitawezaje?
Haya, lingine jambo rahisi kabisa, niletea kuku mjane.
Sasa kuku mjane mimi nitampatia wapi mganga?
We, nakupa la mwisho, lete mate ya simba. Iya.
Babu, hiyo nao mimi siwezi.
Iya. Sasa kitu kimoja. Siwezi masharti hayo.
Babu.
Sawa. Nakupa dawa ya kupaka. Lakini hayo vitu vingine masharti mengine nilikupa hayo nitafanya mwenyewe.
Da, nitashukuru sana babu.
Sasa sio kushukuru tu. Wewe lipa namba hiyo. Ona hiyo. Sema na lipa namba, usichukue hela mkononi mimi sinaga pambamba.
Kwa hiyo babu, ni shilingi ngapi nitume?
Tuma milioni 2 sasa hivi hapo tena naona nitaona hapa. Hiyo ni Chimbunga hiyo.
Milioni 2.
Milioni 2 hapo nitaona hapa message. Namba hii hapa hiyo 47 53 28. Chimbunga. We, hakuna matata. Matata. Ta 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 ta. Hakuna matata mama. Ta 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 ta. Iya. Matata. We, na mganga Chimbunga mwene. Utenda vino kumanyika mwiyo. We. Ni follow TikTok pale. Mganga Chimbunga.
Hii hapa tayari.
Tayari nimeona message hapo. Wala wateja kama nyinyi nawapenda kweli.
Basi
Basi kafanya hivyo. Hii dawa uoge usiku.
nioge usiku.
Usiku saa 3 wewe unaoga pale. Kwa muda wa siku 3.
Kwa muda wa siku 3.
Siku 3 alafu uje. Mengine nitafanya mwenyewe kama ulivyosema hapo.
Kwa hiyo hii dawa nikitumia ni fresh yani.
Mpaka tombo poto kwa kijipepee.
Sawa. Nashukuru. Da.
We.
Mganga, nashukuru sana.
Safi.
Asante.
Sijali hapa ndo kwa Chimbunga mwenyewe.
Mimi naenda kuanza leo leo hii.
Kaanza bwana, Ibra mwenzako alikuja juzi hapa nikampa dawa kaenda kuoga. We, Harmonize mwenyewe amesamehe.
Babu.
Jambo Samiri.
Jambo la huko.
Uko salama Samiri, familia yako nasemaje?
Huko babu bwana. Ile issue ulionipa mbona haijanisaidia chochote?
Ba, kuja kusaidia.
Haijanisaidia chochote yani.
Wewe kuona kwa sema masharti bwana. Ulifanyaje?
Nimefanya kama vile ulivyonielekeza. Lakini sasa naona hamna mabadiliko yoyote.
Amelala kabisa ainuki.
Babu.
Ba, umejaribu kutwanga nje.
Unasema?
Umejaribu kutoka nje nyumba yako kwenda kutwanga.
Babu sijaribu. Kwa hiyo nikijaribu hivyo ni vizuri.
Ba, unaweza kukuta huyo mbaya ameloga mkeo. Ukiona mkeo ilale, lakini ukienda nje ni simama.
Sawa basi. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujaribu.
Ba, muhimu babu jaribu nje, nje ni simama tu hiyo.
Basi sawa. Haina shida, nitajaribu.
Pole. Pole sana Samili.
Babu.
Haya babu.
Mwanangu.
Ngoja nikwambie kitu mke wangu. Mambo mazuri yanahitaji haraka. Subira inahitajika sana. Sawa. Hata mimi mwenyewe nahitaji nijisikia, lakini ndio hivyo.
Lakini
Najua mke wangu, najua. Please nielewe. Acha kwanza niwe kazini, sawa?
haya sawa.
Nisubiri hadi lini? Nisubiri mimi hadi lini?
Kiukweli babu, ile dawa ulonipa haijanisaidia chochote.
Ba, hujafanya kitu?
Haijanisaidia chochote. Kwa kwanza imezidi kuniongezea tu majonzi kiukweli.
Wanikosea.
Na nimepaka babu, nimefanya kama ulivyonielekeza.
Ba.
Lakini sijaona hatima yoyote ile ambayo ilitokea.
Si. Na usijali bwana, kila kitu kitakuwa sawa, usilie bwana, wewe mtoto wa kiume unalia nini?
Babu, unadhalilika.
Matatizo mumbika binadamu, utaweka kila kitu sawa na utatwanga.
Sawa.
Wa, usijali kabisa, mitano tena.
Sawa.
Wa, mimi ndo chimbunga. Nilikupa tu ile pale uangalie mambo ya wesala, lakini kwa mambo yameenda tofauti nakupa nyingine konki. Konki master. Ala. We, mimi ndo chimbunga. Ba.
Babu, mimi sijakosea.
Mafanya vile vile.
Fanya vile vile ulivyonielekeza. Na nikajipa imani kabisa kwamba kila kitu kitakuwa kimeisha.
Uya. Ba.
Lakini mpaka sasa ni vile vile tu.
Nakupa dawa lakini na masharti pia. Hii na masharti pia, masharti matatu. Kuna vitu ukivifanya hivyo basi kila kitu kinakuwa sawa. Inabidi tutoe kafara.
Kafara gani?
Jambo lako si dogo. Yaani wewe aliyekutengeneza wewe amekufa. Hapo inabidi ulete mchele kilo 12. Umeona? Ulete na nazi 8 zilizo ndondoka yenyewe ndao ndole. Alafu ulete na makambale maana makubwa yale. Ya makubwa.
Ndio.
Na nyanya ulete nani? Lita ya mafuta ya kilo 10 lita 10 ile ya mafuta. Tuja kufanya kafara tatizo kwisha kabisa, mimi ndo shipuka mwene. We.
Ni kwa hivyo vitu nitakavyovitimiza nikikuletea hapa, hili tatizo litakuwa mwisho kabisa.
Imeisha kabisa na utatwanga na kila kitu kitakuwa sawa. We. Hiyo kiboko hiyo, konki. Utatwanga?
Basi babu, haina shida. Niambie tu gharama hivyo vitu ni shilingi ngapi?
Sawa.
Nikupe hiyo hela, utanunua wewe. Tengenezee dawa.
Ah, sawa, hakuna shida kabisa, kila kitu kinakuwa sawa. Lipa namba ile pale kama kawaida yangu. Ile itatokea chimbunga. Hapo wezesha hapo nitaona message hapa. Sasa hivi we telagata na telagata zingatia maokoto kibana ba. Ewe bosi, nimetoka far away, nimekuja kutafuta hela. Bosi, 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 nimekuja kutafuta hela, zingatia maokoto.
Tayari babu shaka.
Kibana ba. Iya. Message nimeona message. Message nimeona. Basi usijali, hapo tatizo limekwisha, yani amani. Amani, mimi ndo kimbunga kiboko ya waganga. Waganga wanakuja hapo, wanachukua ujuzi hapa, wanaenda kutamba huko. We, jishaku ni follow TikTok. Kimbunga kiboko ya waganga.
Nikufollow TikTok.
TikTok ni follow pale. We, TikTok pale.
Sawa. Basi babu, naomba unisaidie.
Basi usijali. Usijali, kila kitu kipo sawa.
Sawa.
Kuwa na amani kabisa. Yeah.
Mabaya ona mapenzi